Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zililetwa, wanasema walikwenda kuwinda.
Uwindaji.
Uwindaji. Uwindaji wa kutumia nani, nyavu. Uwindaji wa kutumia nyavu.
Nyavu na ni mitego.
Mitego ya nyavu ile. Kuna nyavu zile kubwa kubwa zile ambazo unaweza kunasa wanyama.
Nafahamu za nyani hizo.
Wangapi wapo huko ng'ambo?
Walisema walikuwa 14. Walikamatwa wote, baadaye wakaachiwa. Walipoachiwa, wawili wakasema kwamba kwa yale tuliyoona pale ni bora turudi. Wawili wakarudi. Wakakata shauri na mambo mengine yote wakarudi. Hao 12 wakasema kwamba si hatuwezi kurudi hivi hivi huku.
Mpaka
Wakakatisha ule msafara wa kurudi.
turudi na chochote.
Wakageuka, lazima turudi na chochote huku mbali. Hiyo kurudi na chochote tena, walichokifanya wale askari ambao waliwakamata wakawa wanawafuata kwa nyuma wakijua kwamba Watanzania kwa tabia walizonazo, ukimkamata ukamwacha lazima arudi. Kwa walipokuja huku mbele, baada ya kufanya mjadala wao, wale wawili wakasema kwamba sisi haturudi bwana, nyinyi kama mnataka kuendelea endeleeni, sisi tunakwenda. Hawa sasa ndo wakawa wanaendelea tena kutengeneza msafara mwingine mpya wa kwenda kuendelea na uwindaji. Wanageuka wanaingia polini, wamefuatwa, ndo wakakamatwa wote 12. Kwamba sasa ninyi si tumewakamateni pale, tumewasamea, rudini. Matokeo yake mmekuja huku mmezunguka tena mnaingia polini. Sasa hii hatuwaacheni. Ndo wakachukuliwa wakaletwa mpaka hapo. Wakapiga simu kule makao makuu wilayani kwao. Wakaja kufuatwa wale watu. Wakabebwa wakapelekwa kule
Wilaya gani hiyo?
Mikula,
Wilaya ya Mikula.
wilaya ya Mikula. Lakini pale palisemekana kwamba hapana mahakama. Wakataka wapeleke mahakamani. Sasa kwa kuwa hapana mahakama pale, wamewasogeza mbele tena.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.
Sisi kama serikali tulipata taarifa kutoka kwa mtendaji kutoka kwa katibu tarafa. Katibu tarafa alivyoliwasilisha kwangu, nilijaribu kulishughulikia hilo jambo kwa karibu zaidi. Ile taarifa nikampatia mkuu wangu wa mkoa, kwa sababu ni jambo ambalo linahusu nchi nyingine, yeye aweze kunisaidia. Baada ya kumweleza mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa naye akamhusisha kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo baada ya hapo wanalifanyia kazi kwa karibu sana. Hivi hivi sasa tunavyozungumza wako kwenye kikao na ujirani mwema na watu wa Msumbiji. Kwa hiyo limechukuliwa kama ajenda tukalijadili kule. Baada ya hapo tuangalie namna ya kuwarudisha ndugu zetu warudi Tanzania. Wenzetu huku wanakuja kwa njia rahisi tu, hawasumbuliwi. Sisi huku wakienda kule wananchi wetu wanapekuliwa, wengine wanakuwa kwenye siku zao zile za hedhi. Matokeo yake wanadhalilishwa. Hilo swala limeshajadiliwa sana. Kwa hiyo sisi kama serikali napo tunalifanyia kazi kwa karibu sana. Tuhakikisha kwamba ujirani mwema huu hudumu, lakini kwa mazingira ya kirafiki kwa pande zote mbili.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.
Cha msingi zaidi, hizi sheria za uhamiaji ukizifuata zitakusaidia hata wewe mwenyewe, kwa sababu ni international laws ambazo zinamlinda popote pale, uwe nchi yoyote ile, lazima utafuata utaratibu unaokubalika. Hata ukiwa mpakani uko wapi, lazima ufuate utaratibu uliowekwa na nchi ile iliyopo. Kwa taratibu hizo, inatakiwa wewe unapotaka kuvuka mpaka kuingia mpaka mwingine, lazima uwe na hati ya kusafiria, yani travel document ya passport, ambayo itakuwezesha wewe kuingia kule bila matatizo yote na usipate buguza. Kinyume cha hapo, ndio matokeo kama haya yanatokea. Mtu huna kielelezo cha aina yoyote ambacho kinaweza kukusaidia wewe. Kwa mfano kama hivyo wamekamata wale, jinsi ya kupata maelezo kamili ya kina ili serikali ifanye juhudi ya kurudisha huku, wanapata kigugumizi sana, inabidi ifanyike kazi ya ziada mara mbili.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.